Kuwa shwari jiji kama hili si jambo la kumwachia mtu mmoja. Ninatambua mchango wa kila mmoja. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunashirikiana pamoja, lakini tunashirikiana pia na serikali za mitaa. Kuna vikundi vyetu vile vya ulinzi shirikishi tunashirikiana nao, lakini tunaendelea kushirikiana na waheshimiwa madiwani, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wako watano wanaounda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, ambapo wote ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama ngazi hiyo ya wilaya. Wanaendelea kutupa ushirikiano wa karibu sana, na ndio siri ya mafanikio yetu, kwa sababu hakuna tuliyemwacha. Hata nyewe waandishi wa habari mmekuwa na mchango mkubwa sana katika kufanikisha ushwari huu unaoendelea, kwa kuwa mnaendelea kuitangaza Tanzania kwa mazuri yanayoendelea. Na tunachotaka wageni wetu ambao wamekuwa wanasikia Tanzania wakiwa nje, sasa wako Dar es Salaam na wengine wataongezeka kesho, kesho kutwa, lakini wote waje wathibitishe lile ambalo linaendelea kusemwa kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Na tulichukua hatua mbalimbali. Kwanza tulianza kwa kuimarisha misako ili kuweka mambo sawa, lakini tuliimarisha doria za polisi wa miguu, doria za polisi wa pikipiki, magari, umbwa na farasi, lakini pia kuanzia kesho nitatumia pia helikopta kwa ajili ya kuvinjari maeneo mbalimbali ya jiji kuendelea kuhakikisha usalama unaendelea kutengamaa. Na niombe Watanzania wote ambao wana mapenzi mema waendelee kuliunga mkono jeshi la polisi katika kutimiza majukumu yake. Mafanikio haya yatakayopatikana kutokana na ujio wa ugeni huu ni makubwa kama yalivyoelezwa na viongozi wa kitaifa. Lakini na mimi nasema bila amani mambo hayawezi kwenda vizuri. Na ndio maana tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hali ya amani na utulivu inaendelea kutamalaki ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Ninajua baadaye mngeweza kuuliza, tulichukua hatua ya kuzuia pikipiki kuja City Center, na hatukufanya hivyo kwa sababu labda tulikurupuka. Tulifanya utafiti na kuangalia kwa vijana wetu, mara nyingi tumeendelea kuwaasa wafuate sheria za usalama barabarani, lakini wamekuwa ni kundi ambalo ni korofi, hawataki kuvaa kofia ngumu, biashara zao ni za kubeba mishikaki, lakini hawaheshimu alama zote na michoro iliyoko barabarani, hawaheshimu sheria za usalama barabarani. Na kwa sababu hiyo tuliona ni vema watupishe tufanye kazi hii ya kitaifa. Tukimaliza tutaendelea kukabiliana nao katika utaratibu wa kawaida. Na tangu nianze operesheni hizi, baada ya katazo lile, vyombo mbalimbali vya moto vilivyokamatwa ni 126 kwa mchanganuo ufuatao: pikipiki ni 87, bajaji zilizokamatwa ni 13, lakini magari yenye ving'ora na taa zenye kuleta usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara, magari yako 26, na jumla yake sasa ni 126. Msako unaendelea kwa wakaidi wachache ambao wanaendelea kutotii maelekezo tuliyoyatoa. Hatuna mchezo katika hili. Tunachotaka ni kuhakikisha mambo yanakwenda sawa na Watanzania kila mmoja ajivunie kupenda kutii sheria za nchi bila kusubiri kushurutishwa, kwa sababu ukisubiri kushurutishwa, watu walioandalia kushurutisha tupo kukuwezesha ili uweze kuzitii sheria husika, lakini ukizitii mwenyewe bila kusubiri kusukumwa ni jambo la heri sana. Na siku zote wanasema heri ya hiari inashinda kusubiri kutumwa. Heri ya hiari inashinda kusubiri mtu kutumwa. Ukitumwa unakosa uhuru wa maamuzi, lakini unalazimishwa kutii ambalo ulikuwa hujapanga kulifanya, na madhara yake ni makubwa. Kuna nguvu inatumika ya kadri kwa ajili ya kuwezesha uweze kutii sheria husika, na katika hilo unakuta wengine wanaumia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo niwapongeze wengi, nipongeze hata viongozi wa bodaboda wameungana nami. Tumeshatokea kwenye media tukaongea kule ITV, lakini Waliungana na mimi kwamba hili tamanio la wao kushiriki katika hili liwe ni funzo sasa la kuwasukuma baada ya SADC, kwa sababu SADC za namna hii zitaendelea kuja, matamasha mbalimbali yataendelea kuja, lakini wakirudi wakafuata sheria hakutakuwa na makatazo ya namna hiyo, wataachwa waendelee kufanya shughuli yao ya kujipatia kipato. Lakini tusingeweza kukubali kuliacha hilo halafu wavuruge utulivu na hali ya ushwari ulioko barabarani. Niishie hapa, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Labda kama kuna mtu atakuwa na swali nitakuwa tayari kulijibu.
Waandishi maswali. Harith.
Ungeongeza sauti ili na wengine wasikie.
Fahamu kwa hizi siku mbili tatu ambapo kumekuwa na mkutano mkubwa, labda kwa.
Kwa sababu ya dhamana tunatoa dhamana, lakini kwa wakaidi kabisa ambao wanafanya vurugu tumewashikilia. Majarada yameshaandaliwa yanakwenda kwa wakili wa serikali, na wakati wowote watatoa mashtaka kwa ajili ya wahusika kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo inakwenda sambamba ukamataji wa vyombo, lakini vyombo havina makosa, waliovileta vyombo ndio wanaokamatwa, vyombo vinakuwa ni vielelezo tu kupelekwa vituo vya polisi.
Nakushukuru sana Kamanda. Umesema mpaka hivi sasa pikipiki 87 zimeshakamatwa, lakini kiukweli kamanda, ukitembea mjini hapa pikipiki bado ziko nyingi. Sasa sijui juhudi gani za jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanakaidi bado zinaonekana pikipiki zipo, pita barabara ya Lumumba pikipiki zipo, Bibi Titi Mohamed zipo, hapa Posta zipo, hata hapa karibia na Nyerere zipo. Juhudi zinafanyikaje?
Juhudi niseme zinaendelea, na hapo ndio mnaungana na mimi kwamba hawa watoto ni wakaidi, na siku zote ninaendelea kuambia kundi hili ni kundi ambalo limechanganya vijana wa aina nyingi. Ikumbukwe shughuli hii ya bodaboda ilianza alafu ndo tukairasmisha. Wakati inaanza, kwa sababu ya shida ya ajira, wezi wote ambao walikuwepo idle walijikuta wanaingia kwenye shughuli hiyo, na ndio maana wanaendelea kuzitumia pikipiki hizo mchana kama chombo cha kusafirisha abiria, lakini usiku ni chombo cha kufanyia uporaji, kuwanyang'anya akina mama na kufanya vitendo vingine, kuwanyang'anya mikoba na kadhalika, na kufanya vitendo vingine ambavyo ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaendelea na operation. Nimewaelekeza makamanda, kila kamanda anaendelea kufanya operation hiyo. Na niwaombe Watanzania wasije kunisumbua habari ya huruma huruma. Tunaomba aachiwe. Matokeo ni hayo. Mtu ambaye ni mkaidi, siku zote anasema mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi, na Idi imepita. Kwa hiyo atasubiri Idi nyingine. Atasubiri Idi nyingine. Kwa hiyo niwaombe mpeleke taarifa hizi. Hatuna nia mbaya ya kumtesa yoyote, lakini haya ni maelekezo halali, ni lazima yafuatwe na yana nia njema na mapenzi mema kwa wageni wetu na nchi yetu na jiji letu la Dar es Salaam, jiji ambalo tunaendelea kusema ni jiji lenye bandari, lakini bandari salama. Watu ni lazima wawe salama, na anayetaka kwenda kinyume chake tutamlazimisha ili arudi kundini, na ndio hatua hizo ambazo zinaendelea kuchukuliwa.
Msuya, nadhani swali la mwisho.
Kamanda, mimi na swali kadogo tu kwa nyongeza, lakini kuna siwezi kusema ni kutisha pase, lakini hivi hapa vitambulisho vyetu hivi inasemekana kuna watundu tayari wameshavitengeneza, ambapo labda ile hatua umesema kwenye jeshi lako hapo, yani kwenye ofisi yako kwamba kuna utundu uliofanyika wa